Kitabu cha Waefeso 6 na kichwa cha somo kinasema fanya vita katika ulimwengu wa roho, katika malango ya adui. Hebu sema malango ya adui. Hebu sema malango ya adui. Fanya vita katika ulimwengu wa roho, katika malango ya adui. Sema malango ya adui. Kitabu cha Waefeso mlango ule wa 6 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Hey, uwe hodari sio kwa akili wala sio kwa fedha wala sio kwa nguvu za mwili. No, katika nguvu za Roho Mtakatifu. Vita tunavyofanya hatufanyi kwa akili. Ukiona tunaomba mpaka maadui wanaonekana, sio vita iliyofanyika kimwili, imefanyika rohoni. Sema imefanyika rohoni. Kama ambavyo maadui wanakuloga, unaona matatizo, unaona faraka, unaona kuishiwa damu, unaona mambo yako yaendi, maana yake ni tukio, ni vita iliyofanyika katika ulimwengu wa roho. Na sisi ni wana wa Mungu. Maandiko yanasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maana yake mtoto wa nyoka ni nyoka. Kama wewe ni mwana wa Mungu, umezaliwa kwa maji na kwa Roho na kwa neno la Mungu na kwa damu ya Yesu, wewe na uhakika nguvu alizonazo Yesu ziko ndani yako. Wewe na uhakika nguvu za Mungu ziko ndani yako. Maana yake mtoto wa nyoka ni nyoka, na kama Mungu wetu ni mkuu na anashinda miliki zote, wewe na uhakika na utashinda miliki zote. Hata kama kuzimu imesimama kupambana na wewe, wewe na uhakika Mungu uliye naye ni mkuu kuliko vita vyote. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ninakutamkia, pokea nguvu za baba yako. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo anaposema hatimaye mzidi kuwa hodari, hatimaye ni kitu ambacho kila itwapo leo uzidi kuwa hodari. Sio leo umeokoka, sio leo uko kwa Mungu, kesho upo. Ni kitu ambacho kila itwapo leo. Ndio maana Yesu akasema mtu akitaka kunifuata na ajikane, aubebe msalaba wake mwenyewe. Maana yake sio swala la mchungaji. Ndio maana hili kanisa, hii madhabahu si ya kuwabembeleza watu kwenda mbinguni. Ukiona haikufai, vua viatu nenda unakoenda. Tunataka watu wanaokuja hapa si wanaobembelezwa wokovu, si wanaobembelezwa kuomba, si wanaobembelezwa kuwa waombaji na kusoma neno. Tunataka watu wanaokuja hapa ni watu waliovaa viatu, wamevaa na suti zao na nguo zao, wanaosema naenda pale, nikiingia pale sihitaji kutabiriwa, nahitaji kusikia Mungu anachosema. Haijalishi maneno yapo, sihitaji kusikiliza. Maadamu namjua niliyemwamini, nataka nimsikie niliyemwamini anachozungumza. Nami nakwambia umekuja hapa na imani, Bwana akujaze, Bwana akupe nguvu za pekee, Bwana akujaze. Sema amen. Gusa mwenzako mwambie kuwa katika Bwana. Mwambie kuwa hodari katika Bwana. Sio kwenye afya, sio kwenye majumba. Ukiona watu wanashindana na manyumba na magari, waambie shindaneni. Nina kitu cha pekee ambacho dunia na mali haikuti. Nina utajiri, nina heshima. Niliyembeba ameziumba mbingu na nchi. Vitu ni vya baba yangu. Kama ni vya baba yako, amini atakupa, maana wewe ni mwana. Ninakutabiria, pokea unachotaka, pokea heshima unayotaka. Hivi naongea na watu wanaosema sitakufa bali nitaishi. Sema amina kama unanielewa. Gusa mwenzako, leo naenda viwango vingine. Halo? Halo? Angalia mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu ili kuzipinga hila za shetani. Hebu sema silaha za Mungu. Mwangalie mwenzako mwambie ziko silaha. Namna gani unaweza kufanya vita na ukashinda? Lazima uwe na silaha. Ukiwa na silaha lazima upigane. Unapomwona adui lazima umshambulie. Na wakati mwingine ni muhimu ujue adui yako anatumia silaha gani. Ngoja nikwambie, ukimwona askari anabeba bunduki, ameandaliwa. Ameandaliwa kwa sababu kuna adui. Na ndivyo tulivyo Wakristo. Shida ya Wakristo wengi, tunaanza kujitumua kumpiga shetani wakati shetani ameshajitokeza. Tunaanza kusema shindwa shetani wakati shetani ameshapanga hila zake, ameshapanga magonjwa yake, ameshajipanga. Ndio unasema katika jina la Yesu nakemea shetani, acha nikimbie kwenye mama. Silaha zimeshaandaliwa katika ulimwengu wa roho. Kabla hujanyanyuka imeshaandaliwa. Saa hiyo sio saa ya kukemea, ni saa ya kutafuta mwenye nguvu. Mwambie nimezidiwa na silaha. Kama ambavyo kuna watu mmekuja hapa, mmezidiwa na mapito, mmezidiwa na magonjwa, mmezidiwa na wanafiki. Sio saa ya kuwakemea, maana huna silaha. Maana ile kwamba wamekutokea, wameona wewe ni dhaifu, ndio maana umekimbia hapa, unasema Baba, nakimbia kwenye madhabahu, nahitaji kupata silaha, nahitaji mwenye nguvu anisaidie. Na umekuja hapa na kupa hizi nguvu.
Natamka nguvu za Roho Mtakatifu ziwe ndani yako. Sema amina kama unanielewa Bwana. Sema amina kama unanielewa Bwana. Kwa hiyo watu wengi wanapigwa, ndio maana unashangaa mtu anasema shindwa, bado yuko kwenye mapito, bado yuko kwenye majaribu. Maana gani? Shetani ameshajipanga na jeshi lake. Wewe unasimama kupambana na tena hujui kwamba anabeba silaha gani, hujui mchawi anayekupiga anatumia silaha gani, hujui wanafiki wanaokupiga wanatumia silaha gani, hujui ni pepo kiasi gani limetumwa kwako, alafu unaanza kupambana hadi kwamba una nguvu. Yesu akasema, ama awezaje mtu kumteka mtu, kuiba vitu vya mtu asipomteka kwanza mwenye nyumba? Mwizi akija kwako anakuteka wewe kwanza, ndipo achukue vitu vyako wakati amekuteka, maana asipokuteka utapambana naye. Sasa shetani anakuja anateka Wakristo wengi, anateka maono yao, anateka fikra zao, anateka roho zao, anateka nguvu walizo nazo. Akishateka unaona matokeo kimwili, na kwa sababu huna power unaona kawaida. Leo nimekuja nikwambie, ziko uwezo, ziko nguvu, ziko mamlaka za Roho Mtakatifu leo zitashuka hapa. Aliyekuonea atakwenda kuonewa, aliyekuonea tutamnyang'anya silaha. Hivi naongea na watu ambao wanapokea kitu mahali hapa. Guse mwenzako mwambie leo siondoki bila silaha katika jina la Yesu. Wangapi wanabarikiwa na wanasikia furaha? Sema amina kama unanielewa. Ninahisi upako wa kumtoa mtu mahali kwenda mahali. Ninahisi upako wa kumpa mtu silaha leo akapambane kwenye anga aliyopo. Halo? Sema amina kama unanielewa. Sema mwenzako mwambie lazima nitatoka leo. Sema lazima nitatoka leo. Unaamini utatoka? Unaamini utatoka? Unaamini utatoka? Haleluya. Haleluya. Wangapi wanaamini leo watatoka kwa jina la Yesu? Kwa hiyo unaposema unapobeba silaha lazima upambane. Ndio maana askari yote utakuta amebeba bunduki. Kazi ile bunduki, adui akijitokeza tayari ameshafundishwa kupambana. Sasa Wakristo wengi wanapambana ni kwamba hawajafundishwa. Leo nakufundisha leo na utabeba silaha. Haijalishi ni kwenye kazi yako ameharibu, ukifika leo hata ukitamka tu kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka nikwambie vitu vinayeyuka vyenyewe, vinakimbia vyenyewe, maana sio wewe utakayeenda, kuna atakayeenda pamoja na wewe. Nakwambia hivi, anayekudharau mwache akudharau, maana anakuona tu kama Rozi, anakuona tu kama Elisha, anakuona tu kama David, anakuona tu kama fulani, lakini mbingu inakuona kama shujaa na kamanda aliyebeba mbingu. Ndio maana kitabu cha Yeremia inasema amekufanya uwe rungu na silaha zake za vita. Maana yake wewe ndio rungu la Bwana. Maana yake mahali walikotawala nguvu za giza, walikotawala wachawi, Bwana akukabidhi rungu, Bwana akupe nguvu, Bwana akupe ushindi. Mtu mmoja aseme amen. Mahali walikopanga ajali, wewe ni rungu, utakuta hizo roho utayatwanga. Mahali walikopanga roho ya madeni, utawatokea utawatwanga. Mahali wanakoleta kifo, utawatokea utawatwanga. Mahali wanakosema familia yako itakufa, utasimama utasema mimi ni rungu na silaha za vita vya Bwana. Oh, mtu mmoja aseme leo napokea anointing. Unaweza ukamwona Elisha ukamwona ni wa kawaida, lakini ndani amekaa roho ya mbinguni, amekaa jicho la mbinguni. Mwanangu, kuna watu wanakudharau na wanakuona ufike popote. Waambie niko kwenye madhabahu ambaye kuna kitu napokea, ambaye natengenezwa, naivishwa. Nataka nikuambie uko kwenye darasa la Roho Mtakatifu. Ukitoka hapa, atakayepambana sio wewe. Kuna vitu utaona vinatokea. Mtu mmoja aseme I receive it. Sema amina. Angalia mstari wa 10. Anasema maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana yake adui zako tambua kwamba unayepambana naye, hiyo hali unayepitia sio hali ya kawaida. Kuna wakuu wa anga, kuna mamlaka na majeshi. Unapoona hewa hivi katika ulimwengu wa roho ukifunguliwa, kuna vitu utaonyeshwa ambavyo hujawahi kuona. Kwa hiyo maadui zako wako katika ulimwengu wa roho. Hata hao wachawi wanaokuloga, hata kama unakutana nao kimwili, ndio maana uwezo ukapambana. Hata kama utaonyeshwa friend anayekuloga, usiende kimwili. Hata kama kuna mtu ukikutana naye unashtuka, usiende kimwili. Hata kama kuna mtu unajua kwenye eneo ulipo huyu ni balaa, Usiende kupambana naye kimwili. Fanya vita kwenye malango, nenda katika ulimwengu wa roho. Nisikilize, ndio maana mtu akikuloga huoni kitu kitokea kimwili, anakuja usiku anaweka kitu kiardhini, anategesha kitu kwenye chakula, unashangaa mambo yanatokea. Maana yake katika ulimwengu wa roho vitu vinafanyika. Wanaloga mtu wako wa ndani, wanaharibu nafsi yako ya ndani. Kimwili unaona matokeo, unaona ajali, unaona mikosi, unaona mateso, unaona usogei, unaona upige hatua, unaona roho ya faraka. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna wakuu wa giza, pana giza, pana wafalme, pana mamlaka. Nataka nikwambie, Yesu akasema kwenye kitabu cha Ufunuo ametufanya kuwa wafalme na makuhani. Maana yake wakati shetani na wakuu na wafalme, Mungu alishatuzaa mara ya pili akatufanya kuwa wafalme na makuhani. Natamka Mungu akujaze roho ya ufalme, Mungu akupe roho ya ukuhani. Sema amina kama unanielewa Bwana. Wangapi wako tayari wakajazwa roho za kifalme? Kwa nini Yesu amesema nimewafanya kuwa wafalme na makuhani? Angalia anaposema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, hatupambani kimwili. Ndio maana usipambane na mtu ambaye anakunafikia, anakusema. Ukifungua kioski hapa anakunafikia, anachafua jina lako, hata usipate wateja, hata usipate kibao, usipambane nao. Wakati ndivyo ilivyotokea kipindi cha Haruni na Musa, wakagombania vitu. Mungu akasema no, Musa usilete shida, fimbo iletwe kwenye madhabahu, fimbo itakayochanua ndio hiyo nimeichagua. Wakati mwingine ukiona watu wanapambana na wewe, andaa sadaka iombee, alafu andika jina la huyu anayekutesa, mwambie Bwana, huyu ananitesa, hataki nipate hii nafasi, hataki nimiliki kwenye hii ardhi, hataki nikae kwenye hii ardhi, hataki nikae kwenye hii ofisi. Bwana, ingilia kati yangu na yeye. Usipambane kimwili, chukua sadaka, peleka madhabahu, kutanisha jina lako na jina lake kwenye madhabahu, alafu madhabahu iamue. Usijali wanakupigaje vita, nakwambia Mungu atashuka, na uwe na uhakika akishuka, fimbo yako itachanua. Fimbo yako ikichanua, kila mmoja atakutafuta, kila mmoja. Usipambane na mtu anapopambana na wewe. Usipambane na mtu anaposema mwisho wako imefika. Usipambane na mtu anaposema huyu ni malaya afiki popote. Usiwajibu. Wakati mwingine mwanangu, kunyamazaga nako ni jibu. Kunyamazaga nako ni jibu. Wakati wanaongea nyamaza kimya, mpe Mungu nafasi, andika jina lao, peleka madhabahu. Huyo jirani anayekutesa mlime jina, chukua sadaka, lima na jina lako, mwambie Mungu, huyu mtu amekuwa kero, amekuwa kwazo kwenye mafanikio yangu, huyu mtu amekuwa kero kwenye familia yangu. Bwana amua, nakuambia hivi, fimbo yako itachanua, na ikichanua huwa na uhakika maadui watadondoka moja baada ya mwingine, wataishia moja baada ya mwingine. Na kutamkia Bwana akuinue, Bwana akujaze, Bwana ichipushe fimbo yako, Bwana ichipushe ndoa yako, Bwana ichipushe kazi yako, Bwana ichipushe afya yako, Bwana ichipushe ardhi uliyopo. Walioipiga vita waone ikichipua, waone nyumba ikichipua, waone amani ikichipua. Wanafiki waliosema si kitu waone kitu kikichipua. Ninakutabiria mwanangu, receive it. Hujawahi kuona mtu amepigwa vita halafu unashangaa anazidi kushamiri, anazidi kuinuka tu. Nini kinachotokea? Wanafiki, manake ufalme wa kuzimu unaendelea kushindwa. Wewe ni mfalme. Guse mwenzako mwambie wewe ni mfalme. Sema amen. Sema amen. Si tambua unapigana na nani, na ukijua unapigana na nani, tambua ana uwezo gani au ana nguvu kiasi gani. Usipambane tu hali kwamba unayepambana naye hujajua ni nani, kwani unaweza ukafa. Ndio maana ukiona huna nguvu, tafuta mwenye nguvu akuvushe. Si ndio maana wengine mlikuja hapa, hamkuja kumtazama Elisha, mlikuja kuchukua nguvu ya kuvuka. Natamka hivi, mlikuja kuchukua nguvu ya kuvuka. Waliosema utazaa, kuna nguvu ya kukuzalisha uzae tena, kuzaa biashara njema, kuzaa ndoa ya baraka, kuzaa afya ya baraka, kuzaa duka la baraka, na kutamkia pokea mimba ya kwenda kuzaa vitu vya heshima. Sema amina kama unanielewa. Guse mwenzako mwambie leo lazima nitatoka kwa jina la Yesu. Sema lazima nitatoka kwa jina la Yesu. Niliwahi kusikia mtu akiwatisha watu wengine, akiwaambia sitaki mtu akunisumbua, na ukinisumbua nikienda mbali na kutengeneza sawa sawa. Ndio maana adui wako ana silaha, ana nguvu, na ndio maana kiburi cha adui wako, ngoja nikwambie, mtu yeyote anayepambana iwe kuzimu iwe chochote, lazima ana nguvu nyuma.
Ndio maana mtu anaringa, anakwambia unifanye kitu, nipige basi. Unifanye. Kuna kitu anachotegemea. Ndio maana anajua kabisa vitu vyako haviendi, maana kuna mahali akienda ana nguvu anayotegemea. Na wakati mwingine usipambane na adui, tafuta asili ya nguvu yake, tafuta siri ya nguvu yake. Kama anaenda kwa waganga, andika moja. Kama ni mshirikina, andika moja. Kama roho inayokutesa ni roho ya ulevi, andika ni roho ya ulevi. Uwe na uhakika tukianza kushughulika na hiyo roho, ngoja nikwambie, usipambane na mtu anayekuja mbele yako kukusema au kukutokea rai, usipambane naye. Pambana na roho iliyo nyuma, maana ukiona mtu anapambana na wewe, kuna nguvu inamsukuma kupambana na wewe. Leo nakupa na wewe nguvu ukapambana na hizo roho za mauti. Hivi kuna watu wananielewa mahali hapa jamani? Kuna watu wananielewa mahali hapa jamani? Na ndio maana mwanangu, niwatangazie maadui zako. Kuna watu ukipambana nao unaweza ukafa kifo cha kizembe. Kuna watu utapambana nao utakufa kifo cha kizembe. Maana kuna watu wamesaini mkataba na mbingu. Na leo nimekuja hapa nikutangazie, Roho Mtakatifu yuko hapa, mamlaka iko hapa, silaha ziko hapa. Nataka nitangaze wanaopambana na wewe, waambie ni kujeni taratibu, msije mkafa kizembe. Kuna mtu ukipambana naye utakufa kizembe. Ngoja nikupe mfano moja. Kapambane na mtoto wa rais bila hata kujua ni mtoto wa rais. Ni sahihi utashughulikiwa, ni sahihi utawekwa ndani. Nenda kamtukane mtoto wa rais, mtoto wa rais tu, wewe mcheze tu. Siku moja nakumbuka miaka ya nyuma, kuna rais mtoto wake alikuwa anasoma si maeneo hapa Arusha, kuna mtu akawa anamchezea bila kujua ni mtoto wa rais, maana mtoto wa rais analindwa mpaka shuleni. Kwa hiyo akamtukana, akampiga kofi, sekunde chache ametiwa gerezani, dakika chache yuko gerezani. Wacha nikwambie mwanangu, hatujajua mamlaka tuliyopewa. Shetani ametutesa kwa muda mrefu, mapepo ametutesa kwa muda mrefu, wachawi na wakuzimu na wakoo wangu wametutesa kwa muda mrefu. Kwa nini hujatambua nafasi yako? Ukishatambua nafasi yako, atakaye kugusa, maandiko anasema akugusaye wewe agusa mboni ya jicho, agusaye biashara yako agusa mboni ya jicho, agusaye ndoa yako agusa mboni ya jicho, agusaye mtoto wako agusa mboni ya jicho. Oh, natamka anayekugusa leo atashughulikiwa mara moja. Aliyekugusa ni Baba. Unajua, ukijua ukweli itakuweka huru. Ndio maana ninachozungumza hapa, acha kulia roho ya faraka, acha kulia madeni yamekuzunguka, acha kulia mambo yaendi. Tambua nafasi ulio nayo, tambua baba uliye naye ana nguvu kuliko maadui, tambua uliye naye ana nguvu kuliko wanafiki wote, tambua uliye naye hata kama wanakuambia hamna kazi, uliye naye anayo kazi, kazi zote ni za kwake. Tambua uliye naye hata kama wamekuambia hutapona, tambua uliye naye anaitwa Bwana wa uzima. Hata kama wamekuambia ni masikini, tambua uliye naye anaitwa tajiri wa matajiri, anaitwa mfalme wa wafalme. Na kutabiria mwanangu, rise and shine. Ukijijua kwamba wewe ni nani, utashinda. Nikupe mfano kwenye familia mama yako au familia baba yako, mtoto wako, mtoto wa jirani ana tofauti na mtoto wa kwako. Mtoto wako wewe anaweza akaenda mpaka chumbani akachungulia mpaka chini ya kitanda kuna nini. Mtoto wa jirani akifika stendi yake ni mlangoni, tena akija anasema hodi, unamwambia karibu, tena anabana kwenye mlango, haingii ndani. Akiingia ndani anaingia kwa uoga, anasimama sebuleni, mwisho wake ni sebuleni. Na unamuuliza umetumwa nini? Anasema mama amenituma kibiriti. Unampa, anaondoka. Mtoto wako wewe, mimi huwa namshangaa mtoto wangu, wakati mwingine niko uchi, nimetoa nguo chumbani, niko uchi kabisa, mtoto anakimbia, mama, baba, baba, baba. Jamani mwanangu, sasa siwezi kumpiga maana ni mwanangu. Upendo wa baba iko kwa mwana, haijalishi amekuja akaona hata uchi wangu, ni mwanangu, sina mahali pa kuweka. Ndivyo ilivyo, ukizaliwa mara ya pili ndani ya Kristo, wewe ni mwana. Maandiko yanasema bali wote waliozaliwa kwa damu na kwa roho, waliozaliwa mara ya pili, hawa ni wana. Maana yake ukilia mbinguni nakusikia. Tuko tofauti, tuko tofauti. Wewe ni mwana jamani, leo nakutamkia Bwana akutane na wewe. Sijui nikwambie unielewe. Wewe ni mwana. Ninapoongea hivi, mateso ulionayo yafunge tu virago yaondoke. Maana nakufundisha kwamba wewe ni mwana na baba yako amenituma nikwambie, acha hofu. Haya yanayokutesa yeye anazo zote. Yeye amejaa utukufu na heshima, mamlaka na enzi ni za kwake. Waliosema upiti na watangazia, wewe ni mtoto wa rais. Wako makamanda wataenda. Oh, wako makamanda.
Wanaotumia Freemason waambie watumie, wanaotumia waambie watumie. Maana uliyekuja hapo unayenisikiliza leo, nakupa kidonge, leo nakupa anointing, leo nakupa nguvu, leo nakupa uwezo. Ukikanyaga mahali sio wewe, ni mimi nakanyaga. Ukikanyaga mahali sio wewe, ni Roho Bwana anakanyaga. Ukiingia ofisi yoyote, haijalishi anatumia irishi, mapepo atasema aliyekuja ana makamanda, ana mabodyguard, watakimbia. Wewe Bwana utaingia nafasi Bwana aliyopanga. Ninatabiri kinabii, pokea heshima ulionayo. Sema amen. Mtu mmoja apunge mkono kama ananielewa. Labda niseme hivi, hujajua siri. Ukiona dunia ina wafalme, ina mabodyguard, maana yake ni mbingu ilianza. Ukisoma Biblia, mbinguni maandiko anasema kule kwenye kiti cha enzi kuna wazee, kuna wazee, ni serikali tukufu, kuna maserafi, kuna makerubi, kuna malaika wa kupeleka ujumbe, kuna wasaidizi. Mwanangu, unajua unaweza ukasoma Biblia kwa sababu huna roho, huna macho ya rohoni, ukasoma tu kama gazeti, lakini ukisoma rohoni, na kuambia ninachozungumza, ninavyoongea vinatoka rohoni, unavyonisikiliza naongea, maana yake ndani kwangu ndivyo vitu vilivyojaa. Maana yake vitu vikiingia ndani yako, unapokanyaga mahali, wanafiki wako hawatakuona. Nilikuwa mahali siku moja, nilipokuwa mahali pale nikashangaa kuna watu nilikowakaribia, mama mmoja akasema sitaki mtu, sitaki mtu, sitaki, usimsogeze mtu, usimsogeze mtu. Nikijiangalia sina chochote, lakini huyo mtu yuko rohoni na anatumia nguvu nyingine. Yeye akiniangalia hanioni mimi, anaona mabodyguard waliokaa kushoto na kulia, anaona mabodyguard. Unaonaje nikasimamisha mabodyguard kwenye ardhi yako, kwenye duka lako, kwenye ndoa yako, kwenye mifugo yako, kwenye biashara yako? Wakituma mapepo wanakuta mabodyguard, wanasema tumepaa hapa. Oh, nataka niweke Roho Mtakatifu na mabodyguard juu ya usafiri wako, juu ya toyo yako, juu ya gari lako. Wakitega ajali, mabodyguard wanasema roho kaa kushoto, huyo hatakufa. Nataka nitamke kinabii, huu mwaka si mwaka wa kuzika, si mwaka wa kuzikwa, ni mwaka wa kutembea na mabodyguard. Tumoja nikasema receive. Nakwambia, nakuhakikishia, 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 ukiwa na wokovu si wa Jumapili tu. Maana shida ya Wakristo wengi wana wokovu wa Jumapili tu. Ndio maana wachawi wengi wako kwenye makanisa, unakuta wana vitambi lakini hawezi kupumua, unakuta wana magari lakini mafrimaso walioshindikana, lakini kwa sababu hawajajua siri hii. Mwanangu, nataka nikwambie, kama kuna mtu anatumia nguvu za giza kupitia ibada ya leo, nakwambia atakwenda kuropoka, maana atakayetoka hapa sio wewe. Hebu sema sio mimi. Gusa mwenzako mwambie atakayetoka hapa sio mimi. Niliwahi kuwapa mfano mmoja, na sio mfano, ni kitu halisi. Nilipanda gari, nilikuwa naenda mahali, na nilipopanda, unajua ndipo Mungu akanifundisha, haijalishi watu wanakuona hivi hivi, katika ulimwengu wa roho ukijitambua nafasi ulionayo, kuna mabodyguard, kuna roho zinakulinda. Ngoja nikupe mfano. Mtu akienda kwa mganga au frimaso, akileta kitu pale dukani, yeye ana uhakika kwamba hapa kuna kitu nimeweka, na sometimes hakubembelezi na abembelezi wateja, anajua kabisa kuna roho inasukuma vitu. Sisi tuliookoka tukijua kutembea, wako malaika. Kwanza nikwambie, kuna malaika wa aina nyingi. Kuna malaika kazi yao ni kukulinda wewe, uwe mbaya uwe mchawi, maana watu wote ni wa Mungu. Ngoja nikwambie, si wote ni wana wa Mungu, lakini watu wote ni wa Mungu duniani. Wote, hata wachawi ni wa Mungu, hata shetani ni wa Mungu, watu wote, vitu vyote ni vya Mungu, lakini sio wote ni wana wa Mungu. Ndio maana akasema tumetengwa, tumehamishwa katika ufalme wa nguvu za giza, tukapita mautini, tukaingia uzimani. Maana yake shetani